Mimi ningependa kujua labda kuna mahusiano yoyote ambayo uko nayo na kocha ambayo amepelekea wewe kuitwa timu ya taifa?
La, mimi sina mahusiano kiundugu na kocha, ila mi namfahamu tu kama mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga na Simba basi, lakini hakuna zaidi ya mahusiano mengine.
Ni kitu gani ambacho unahisi utakileta kwenye timu ya taifa ambacho mchezaji mwingine hawezi akakileta kwenye timu ya taifa?
Mimi nitajitolea kwa hali na mali kupambana ili kuitetea taifa langu. Hicho ndo nakiona kitakuwa ni muhimu zaidi na kushirikiana kwa ujumla na wachezaji wenzangu.
Bila shaka umepitia kikosi chote.
Naam.
Mawazo yako ni yapi kwenye kikosi ambacho kimeitwa? Wewe kama mchezaji umekionaje?
Mimi mawazo yangu kikosi kizuri nimekiona. Kwa upande wa wachezaji wajitolee, wafanye mazoezi kwa juhudi, kwa kulipambania taifa, si kwa binafsi. Wacheze kwa kushirikiana, mafanikio yataonekana na hakika kombe naweza tukarudi nalo Tanzania.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wameendelea kukusupport toka umeanza kucheza mchezo huu wa football kwa watu wenye ulemavu.
Kwa washabiki wasichoke, waendelee kutusapoti. Najua wanaotuona kama walemavu hatuwezi, waje waone zaidi mambo makubwa yanayofanyika uwanjani. Ndani ya mguu mmoja mpira unapigwa kama mtu mwenye miguu miwili.
Basi mimi nakutakia kila la heri.